Na wafanyakazi wote. Nataka niseme mawili. Iliposimamishwa bodi niliona kuna wanawake watatu. Hebu bodi isimame tena. Bodi ya NMB isimame tena. Hamna wanawake bodi. Management, hapa ndo niliona wanawake angalau wawili watatu. Lakini ukiongeza na mtendaji mkuu mambo yanakwenda. Kuna research kaini. Kuna research inasema taasisi inayokuwa na management inayoanza na wanawake watatu, hiyo taasisi inafanya vizuri. Na ni research iliyofanywa Tanzania kuhusu mashirika ya umma. Kwa hiyo hii bodi inafanya vizuri kwa sababu management ina wanawake, mtendaji mkuu mwanamke, ingawa bodi wanaume watupu. Na ni message yangu hiyo kwamba next bodi ikizunguka basi tuwemo. Lakini mpongeze sana mwenyekiti. Kwa mara nyingine amethibitisha umahiri wa utendaji. Nilikutana na mwenyekiti wiki hii tunayomalizia kuhusu shirika lake analoliongoza lile la DART la usafiri wa haraka Dar es Salaam. Na nikaona mageuzi ambayo ameyafanya kule na mipango yake ya baadaye kuendelea kujenga na kujenga lile shirika la DART. Nikampongeza kwa kazi ile kwa sababu alipokwenda nilimwambia nenda kathibitishe umahiri wako. Sasa juzi amekuja kunithibitishia umahiri wake, lakini na leo amethibitisha umahiri wake. Mmesema hapa kwamba hii benki, na amesema mwenyewe, itabakia kwenye sekta ya fedha. Sasa juzi nilimwambia ili shirika likifa ufe nalo, nisikuone. Kwa hiyo na leo nampa message hiyo hiyo, hii benki ikifa ufe nayo. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa na taifa linalojitegemea kama wananchi wake ni tegemezi. Kwa maana hiyo basi, kujenga msingi wa taifa linalojitegemea hutokana na uwezeshaji wa wananchi moja mmoja au katika vikundi vyao, lakini hususan wajasiriamali wadogo na wakati, jambo ambalo NMB mmejitahidi sana kulifanya kwa nafasi yenu. Hongereni sana. Tunaadhimisha miaka 25 ya safari ndefu.